Naam, karibu tena mtazamaji na asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Wakazi wa mtaa wa Masai katika mtaa wa Ngong walifanya maandamano huku wakitaka idara husika kukarabatia barabara zao mbovu. Wamesema kwamba barabara hiyo ambayo ilitarajiwa kukarabatiwa miaka 5 iliyopita imekuwa ikipuuzwa na viongozi. Wamewataka viongozi wa eneo hilo sasa kuwajibika. Wakazi hao wameapa kufanya maandamano hadi kilio chao kisikike na kushughulikiwa.
The health hazard here is terrible. As you've seen along the road, there are schools, there are shops along the road. So you can imagine these little babies going to school. There's a lot. If you happen to go to hospitals around here, you will find a lot of our children there with coughs, with homas. Even we ourselves, you get, the moment you hit the tarmac like this, you have to enter a car wash. So honestly, it is really bad.
When it rains, it is the mud. So then it becomes so muddy that you get vehicles skidding, you get students who are going to school getting stuck around here. So it's really a big headache.
Customers pia tunapoteza, tunaangusha macustomers na yote sio eti hatujui kuendesha, tunajua kuendesha isipokuwa barabara ndiyo mbaya.
Alituahidi akasema kwamba atakuja kutuundia barabara ya Masai Road, lakini ile kuunda imeundwa mara hii imeundwa vibaya sana.